Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, boys and girls, big shout out sana kwako ambao unazidi kufuatilia story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Na kibongo bongo, moja ya vitu ambavyo vina trend bado ni issue ya ngoma ya Alikiba Hela ambayo ilikuwa imetoka kwenye YouTube channel yake, na aliweza kuweka pia ile artwork kwenye kurasa yake ya Instagram akionyesha ni ujio wa ngoma yake mpya baada ya kimya cha muda mrefu takriban siku 100 na zaidi ambazo alikuwa release track yoyote. Hii ni baada ya kurelease ngoma ya mwisho ambayo ilikuwa ni Mvumo wa Radi ambayo ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2018, na akasema ni maalum kwa ajili ya kupromote kinywaji chake cha Mo Fire ambapo pia alikuwa anajaribu kukizindua na kukileta kwa Watanzania pia. Sasa baada ya hivyo raia kuona ile artwork wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kusikia hiyo track kutoka kwa Alikiba, na wakijua kabisa ni ngoma mpya ambayo itatoka kwake, na watu wengi wakawa wanategemea vitu vikubwa sana kwa sababu ya ukimya wa muda mrefu ambao alikuwa amekaa ukilinganisha na wasanii wengine wa muziki ambao wamekuwa wakirelease kazi each and every day. Sasa baada ya muda kidogo, ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, Alikiba aliweza kupandisha video ya ngoma yake hiyo ya Hela kupitia YouTube channel yake, na mapokeo yalikuwa ni tofauti sana kwa sababu wataalamu wa mambo wanakuambia ni ngoma ambayo jamaa amerudia, aliwahi kuitoa muda mrefu uliopita, na wanasema ni ngoma ambayo haijulikani kama ni yeye aliilikisha back of the days au ni ngoma ambayo ilitoka tu kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, lakini watu ambao wamepata nafasi ya kuisikiliza wanasema ni ngoma ambayo tayari ilikuwa imeshatoka na hawakuona umuhimu kwa Alikiba kwa sasa kutoa video ya hiyo ngoma ili hali imepitwa na wakati ukilinganisha na wasanii wenzake ambao kwa sasa wanatoa ngoma mpya na wanajaribu kuzipromote ngoma kali na zinafanya vizuri pia. So ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Alikiba kwa sababu comments nyingi ambazo alipokea zilikuwa ni comments ni negative sana ukilinganisha na jinsi ambavyo raia walitegemea kutoka kwake, kwa sababu ni moja ya wasanii wakubwa na ana title kubwa sana. So ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana na kufanya iwe siku mbaya sana kwa Alikiba. Baadhi ya comments ambazo zilionekana zinamkandia kwamba anachofanya si fair kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu, lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba inawezekana Alikiba amekuwa muoga sasa ku release track kwa sababu ya ukubwa wa jina lake ambayo yuko nalo. Kwa hiyo inawezekana anaogopa pia kwamba niki release track raia watanijudge na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna some people ambao wanasema kinachotokea sasa hizi ni Alikiba anaonyesha uvivu tu kwenye baadhi ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo zimekuwa ni comments mbalimbali tu za mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia hizi projects mbalimbali kutoka kwa Alikiba. Sasa guess what, Alikiba pia amefunguka sababu ambayo imepelekea kufuta wimbo huo ambao aliweka kwenye YouTube channel yake, kwa sababu baada ya dakika kadhaa tu comments kwa nyingi, ile wimbo ulipotea kwenye YouTube channel ya Alikiba. Akizungumza kwenye moja ya kipindi cha radio Dar es Salaam, Alikiba amesema sababu kubwa ya kufuta wimbo huo ni siku ambayo aliachia, kwani haikuwa siku ambayo huitumia kuachia nyimbo mpya. Amesema siku yenyewe haikuwa siku yangu ambayo napenda kurelease nyimbo, ilikuwa siku ya Jumanne, so tukamwambia jamaa autoe, inatakiwa siku kama ya leo, yani Alhamis, ndiyo maana ulikuta umetoka kwenye YouTube, ila sasa hivi ukiingia utaikuta kama kawaida. Hivi ndio ambavyo amesema Alikiba. Alikiba amelazimika kutoa maelezo hayo baada ya kushambuliwa na mashabiki kuwa ameutoa wimbo huo kwa kuwa ni mbaya na ni wa zamani pia. So ni baadhi ya comments ambazo zimemiminika chini ya posti ya Alikiba baada ya kuonekana ile cover ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Hela. So ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea na vitu vingine kama hivyo, na baada ya raia kusikia hiyo kauli ya Alikiba, comments zimekuwa nyingi sana. Nimeona comments ya Baba Saulati amesema mimi ni shabiki yako bro, ila kwa hii ngoma umechemka jamaa yangu, watu hawawezi subiri mwaka mzima alafu waletee ngoma ya kawaida kama Hela. Official Jans amesema yani kuachia nyimbo nayo kuna siku makubwa. Lakini Alin Damu amesema kumbe wanaoenda kwa Kamgambile ni wengi, kuna siku ya masharti pia. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zinaonekana. Nimeona pia comments ya anaitwa Mkamilifu Simba amesema Kiba unazingua kinoma, mimi sina timu ila wewe jamaa makorokocho sana. Lakini anaitwa Coca Boy Champion amesema Ashamaliza ngoma nyingine, msubiri mwakani tena ya mwaka huu ashatoa. Lakini Ashar TZ amesema hadi Alikiba anajua kama Jumanne sio siku. Lakini Kelvin Kelvin amesema nyimbo sio mbaya, ila ina maneno mazuri, ila nyimbo mpya, nyimbo nzuri, nyimbo ambayo wanataka hao watu, nafikiri wanataka nyimbo ambazo ni za kuchezeka kwenye club. Lakini Kota Hamisi amesema jamaa mbona kama akaanza kudata hivi. Lakini Prosper Sekawa amesema du basi sawa, ila ndio unaondoka hivyo kwenye muziki, mpira nao umri hautakuacha. Hamza Jaji amesema muziki ushafika Kigoma kwao, mwisho wa reli akaushe tu. Lakini Kepi Kepso amesema kumshabikia huyu jamaa inahitaji roho saba kama paka. Binti Kiango amesema hivi we kaka unatushukulia sie mazwazwa au vipi? Lakini Miss Gati Official amesema hamna lolote hapo, ni kujaribu kuficha aibu na ni siasa tu hizo. Shabi TZ amesema mzee baba acha kujitetea ujinga, kwani muziki kuna siku maalum ya kuachia. Imepuyanga hiyo ngoma, sio kali kama ambavyo tumezoea. NHTZ amesema kwenye soka huna jipya, mziki huna jipya pia. Lakini Molfred amesema Kiba is very fun. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea baada ya kauli ya Alikiba kutoka kwamba kilichofanya video kupotea ni kwa sababu haikuwa siku maalum ya yeye kuweza kurelease hiyo kazi. Kwa hiyo anasema Jumanne si siku maalum kwa yeye kurelease kazi. Siku kama Alhamis ndo siku ambayo amekuwa na mazoea ya kuweza kurelease kazi. Kwa hiyo baadhi ya watu wasijudge sana kwenye kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo walitoa kwa sababu haikuwa siku rasmi, na kwa sasa ukiingia kwenye YouTube channel yake anasema unaweza kuikuta ngoma. Lakini mpaka mimi nakuletea hii story nilijaribu pia kupita kwenye YouTube channel ya Alikiba kujaribu kuangalia kama ngoma tayari imeshawekwa, lakini mpaka nimeingia ngoma ilikuwa haijawekwa ngoma yoyote, na ngoma ya mwisho ambayo unaiona ni Mvumo wa Radi by the way kwenye YouTube channel ya Alikiba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo bado kuna mkanganyiko hapo. Kuna mafano wa Alikiba bado wanaendelea kucomplain kwenye mitandao ya kijamii kwamba inawezekana Alikiba amekuwa muoga na kuna mtu ambaye anamhofia labda kwenye muziki ndio maana anafanya hivyo, lakini wengine wanasema kwamba hawafikiri kama ni kitu cha msingi kuweza kumcompare Alikiba na wasanii wengine, kwa sababu watu ambacho wanakosea ni kujaribu kufanya kila kazi ambayo anaitoa Alikiba kuifananisha na kazi ya msanii mwingine, kitu ambacho wanasema si kizuri kukifanya kwa mashabiki, kwa sababu Alikiba ana nafasi yake na hao wasanii pia wana nafasi yao. Kwa hiyo si vizuri kuweza kujaribu kushindanisha hao watu wawili ambao inawezekana hawaendani katika soko la muziki. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea baada ya kauli hiyo ya Alikiba ya kusema kwamba sio siku yake muhimu ya kuweza kurelease kazi. So kama ni big fan wa Alikiba, nafikiri kauli hiyo itakuwa imetoka kwake na mtakuwa mmeisikiliza. Yes, so kama una comment yoyote pia nakupa chance ya kuweza kudropisha comment yako kwenye kile ambacho nakiona kwa upande wa Alikiba. Unafikiri ni kwamba itakuwa ni ameogopa au ni kama ambavyo amesema kwamba ni siku tu haijakaa kama ambavyo alikuwa amehitaji na ndio maana aliamua kutoa hiyo video? Lakini swali ambalo watu wanajiuliza ni kwamba kwani ni nani ambaye anapanga mipangilio ya kuipandisha ngoma, na je, yeye hakuhusika katika kupandisha hiyo ngoma au inakuwaje? Ni kujaribu kujibu kisiasa. So dropisha comment yako sehemu ya comment hapo chini kwa chochote ambacho unakifikiria, then taruka na comment yako kuweza kujua kwa upande wako una kipi ambacho unaweza kutoa kama ushauri, kitu gani ambacho unaweza kutoa pia katika hichi ambacho kinaendelea sasa hizi ambacho kinamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba, mmoja wa wasanii ambaye ana heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava na hii haina ubishi. Lakini kuna wazi wa watu ambao wanasema pia ndoa ni moja ya vitu ambavyo vinawezekana vimemkeep jamaa busy na ndio maana anashindwa kuandaa project mpya. Wengine wanasema kwamba jamaa ameamua kubase sasa hivi kwenye masuala ya mpira na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana kama anaonekana kupunguza kasi kwa upande wa muziki na vitu vingine kama hivyo. So comment yako pia itakuwa inatoa mwanga kwenye kile ambacho unafikiria kama shabiki, kama moja ya watu ambao wanafuatilia story hizi za burudani, ili kuweza kujua kwa upande wako na kitu gani ambacho unaweza ukashauri, kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama maono ya kile ambacho wewe unakiona hapo. Niseme asante sana kwa wote ambao always mmekuwa mkidondosha comment zenu. Asante pia kwa wote ambao mmeendelea kusubscribe channel yetu. Asante kwa wote ambao mmesanuana pia, kama vipi ndugu jamaa na marafiki waweze kutembelea pia channel yetu na kuweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Tuko kwa ajili yako kuhakikisha kwamba tunakufikishia chochote kile ambacho tunakipata ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kukipata. Na kama ulikuwa hujajua jinsi ya kutupata, unaweza pia ukatutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Mwendokasi Media, Facebook, Twitter, kote tunatumia hivyo. So kama vipi unaweza ukaendelea kufanya mchakato huu wa kuweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili usipitwe na mambo kadhaa ambayo tunakuwa tunayaposti na kukusogezea wewe popote pale ambapo upo na unatufuatilia zaidi na zaidi. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.